Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Shughuli hamna chali. Shughuli hamna chali. Ajipange upya kama vipi akawe kocha wa jimu. Keko tu hapo kuna watu hawana walimu kwenye majimu hapo. Akafungue jimu hapo wakochi kochi vijana kwenye jimu.
Harmonize nafasi Huyu jamaa unampa nafasi ya 10.
ya 10. Ya 10 simpi moja wala tatu wala nne, ya 10 ajipange upya mboi. Na hili Jungu si wananiona live hapa.
kabisa.
Sio jungu hili. Sisi tumempa nafasi ya 10 mwanetu.
Sababu hilo jina la Makonde ni jina la kabila.
Kwanza kikoa tu yani mtu na
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Umeonaje kauli ya Sallam SK kwamba Harmonize ameua lebo yake? Wewe unaizungumziaje?
Tatizo hela, hamna kitu mwanangu, hana kitu jamaa.
Konde Boy.
Hana kitu Konde.
Hana chochote kabisa.
Hana kitu, watu wasingeondoka pale. Hata sio tungekuja pale, ingekuwa na hela sisi tungeingia pale, sema hana kitu.
Lakini mshikaji muda mwingi anatamba sana. Mimi ndio tembo mimi.
Kutamba mtu hata kama una kitu unaweza ukatamba tu. Japokuwa nyumbani mchinga saundi mmoja lakini hana kitu. Mimi mwenyewe mauta vile lakini hana kitu. Au unaongopa kabisa?
Wewe nyumbani ni mauta.
Mauta kwetu mjini kabisa, lakini wa nyumbani hana kitu, watu wanamkimbia. Bora tuhamie Kigoma tu kwa jamaa yetu kale migebuka huko. Bwana.
Wewe bora kwenda Kigoma.
Tukale migebuka huko.
Lakini sio kwa kijana wenu wa Mahuta.
Hana kitu, atuangusha wa nyumbani hana kitu.
Sawa, kuna jamaa anasema kwamba Harmonize alikurupuka kufungua lebo yake ya Konde Gang. Ni kweli kwamba Konde Boy alikurupuka kuanzisha lebo?
Yule bingwa alikurupuka kutokana na ligi, wale si wana ligi. Unajua maisha usialetee ligi omboi. Sio kwa sababu mimi kwangu nimepika biliani au force ule biliani utakuja utapotea. Kula ugali wako wa kila siku biliani utakuja baada ya kula miaka 4. Dogo amekurupuka afu mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu. Unaweza kumkazia bla zako hata kama hana kitu. Mkubwa mkubwa tu. Sikio alizidi kichwa. Dogo amekurupuka ndio maana anaangukia pua. Chiba ipo wapi Angela wewe? Sasa sema atamposti atamhudumia kila kitu.
Yule binti Angela.
Mbona chali? Mipango wana homeboy. Sema limebakia jina tu Konde Konde. Hamna kitu.
Hamna kitu kabisa.
Hamna mambo ya maana. Unaongopa bwana mkurugenzi. Hamna kitu. Mpe maiki ndugu yangu atietie chumvi kidogo. Maana tupo wengi, mpe maiki kidogo.
Sana jamaa atapata maiki yule.
Mpe maiki, mimi mate kama anza kunikauka, mpe maiki jamaa.
Kwa Harmonize alipofikia, unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye muziki?
Hata ya 10 namfaa tu. Hawezi kumpa nafasi ya kwanza wala ya pili, ya 10.
Harmonize nafasi Kwa jamaa unampa nafasi ya 10.
ya 10. Ya 10 simpi moja wala tatu wala nne, ya 10 ajipange upya mboi. Na hili jungu si wananiona live hapa? Sio jungu hili. Sisi tumempa nafasi ya 10 mwanetu. Ajipange upya kama vipi akawe kocha wa jimu. Keko tu hapo kuna watu hawana walimu kwenye majimu hapo. Akafungue jimu hapo wakochi kochi vijana kwenye jimu. Ndio nafasi tumempa yeye, lakini kwenye game hawachui watu wengine. Shughuli hamna chali.
Sasa hivi yani kwamba anakwama, anakopu mambo yake yani hayupo serious kama mwanzo. Unajua mwanzo watu wengi walikuwa wanampenda, wanamfurahi, wanakubali, lakini hapa katikati hapa sijajua tatizo nini, kayumba vipi yani sijajua. Lakini mshikaji alikuwa anaimba vizuri, watu wengi walikuwa wanampenda, wanamkubali, lakini sasa tatizo lake ndio hivyo, anayumba muonekano wake, anashindana na watu.
Wewe.
Sasa yani kimaisha, kiusanii haipo hivyo.
Ile kuvimbiana vimbiana.
Sio kwa na bantamu ya Urusi ndo mwili tu.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize?
Mimi pendekezo langu nafasi wapewe hata ya 8.
Harmonize? Nafasi ya 8.
Ya 8.
Kwenye mziki wake. Wewe namba 1 hayupo.
Namba 1 hawezi kuwepo.
Imeisha hiyo.
Haya, asante.
Umeonaje kauli ya Sallam SK kwamba Harmonize ameua lebo yake? Wewe unaizungumziaje?
Kwa sababu hata huo msaada aliokuwa anasema anawasaidia watu, alikuwa anawasaidia kwa sifa, kwa kushindana. Na ndio maana leo haya yanamshinda. Angesaidia kwa hiari, kwa relax na maisha ya kawaida kwa ajili ya Mungu na kila kitu, yasingekuwa yanaonekana mwisho wa siku yanamuumbua, sababu angefanya kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo yani maisha hayo unayozungumzia wewe ni ya kuvimba, yule ni mvimbaji, ndio maana akaitwa tembo. Anaumuka hata kwenye lifestyle yake. Angalia hata picha anazoposti akiwa na mansi wake. Sawa, kwa umri alionao, kioo cha jamii, hatujafikia unyamwezi huo, umarekani huo. Wakuonekana unakaa na demu wako unajiposti, mara unamfanya massage amelala mgongo nje na nini, alafu unasema unampenda. Unyamwezi huo hatujafika. Kwa hiyo unamuona kabisa huyu nilimbukia ni short ukiingia ndani. Unamjua Alikiba wewe? Umemjua miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Ushawahi kuyaona kama yale? Ule ndio ushamba nilokuambia, kwa sababu huyu mchizi ameua kundi mwenyewe.
We.
Ameua kundi. Yaani mimi namchukuliaga kama Marekani mtu mmoja anaitwa Drake, ni mtu wa misifa. Ndio kama huyu Konde Gang. Sasa hapo lililobaki hilo jina la Konde Gang limebaki kwa sababu jina la kabila. Au unavyolijua Makonde ni jina la nini?
Aliitwi mma, mma ni mtu kama mimi ndo anaitwa Makonde, kabila linaitwa Makonde.
Kuna jamaa anasema kwamba Sallam SK amekurupuka kuzungumza haya mambo ya lebo ya Harmonize kwamba lebo imebuma. Wewe unaonaje wanaosema kwamba Sallam SK amekurupuka kuzungumza masuala ya kubuma kwa lebo ya Konde Gang?
Salamu ili jambo ameanza kuliona muda toka msanii wa kwanza anatoka, kundi linaanza kuyumba, wasanii wanafanywa hivi, mpaka wasanii wa pili anatoka, msanii mwingine anatoka, mpaka kundi linafikia pale wachezaji wanaisha. Hatimaye ameweza kulizungumza leo. Nikuulize wewe, amekurupuka huyo?
Sallam SK
Umemfumania mkeo siku ya kwanza kwa simu ukasamee, ukamfumania siku ya pili tena kwenye uwanja huko amesimama na huyo huyo ukasamee, umemfumania mpaka chumbani na nguo zote yuko uchi wa kuzaliwa wa mnyama utasamee. Bado umekuja kufumania tena, bado unaonekana wewe umekurupuka, umekurupuka. Kuna siku ulinioji nikakwambiaje, huyo Ibra mwenyewe anaponea chukuchuku, tia maji tia maji, kwa sababu nimekuambia limebaki jina la Konde Gang. Ibra kabila gani?
Konde.
Makonde. Na mwenyewe mwenye kundi Ndio maana nimekuambia limebaki jina tu la Makonde ndo linawalea, kwa sababu hilo jina la Makonde ni jina la kabila.
Konde.
Kwanza kikoa tu yaani mtu na kitu gani kwa kinatukuja nini eh? Inabidi kitu gani kinakuja eh? Mtoto ule anajua. Kwanza ngoma ile kwanza ukiangalia ile ameloa. Anasemaje? Ameloa, kwanza ameloa. Unaona eh? Hebu unasemaje kwanza? Mjomba ameloa.
Ngoma hilo.
Na ina trendi sana. Sana.
Bwana mimi nashukuru sana. Jina nani?
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatafuta mafanikio yake. Na ana familia yake anataka isaidia, ana baba, ana mama, ana watoto, ana ndugu, ana marafiki. Kwa hiyo tusimponde mtu kutokana kwa ukabila. Harmonize mtu mwingine kabisa.
Anawindwa sana sasa hivi.
Na kila mtu. Huwezi sikiliza siku yoyote wewe ukiwa umekalia kiti chako, alafu kuna mtu mwingine unaona hiki kiti huyu mtu anakifukuzia muda wote, naweza nikampisha mwenyewe. Yani sio kama aje anisukume, yani mimi mwenyewe najiona kwa kwake ni dhaifu, inabidi mimi nimpishe tu akae. Lazima uwe na mbinu nyingine mbadala za kutaka kumchafulia. Kwa hiyo mambo mengine ya kumchafulia tu Harmonize.
Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta, hajatafutiwa na mtu. Yule sijui nilimbeba, ana maisha mazuri sisi sasa hivi kwa ajili yangu mimi, siwezi kusema hivyo.
Anipe milioni 600.
Anipe milioni 600 za nini? Wewe kama milioni 600 hujazipata kipindi hicho, unamtumia, unampandisha kwenye masteji, anakupigia kazi, unaingiza mahela chungu nzima, bado unakuja kumdai mtoto watu milioni 600. Sasa hivi kashakulipa hela yako, yuko huru. Mwache afanye mambo yake. Hata kama anataka kuoa Mjerumani, amepata mwanamke apewe, mwacheni. Hata kama anataka kuchukua Mmasai, Mmakonde mwenye lindonya kama yeye mwenyewe Mmakonde achukue. Hayo ni maisha yake.
Mara show Marekani hajajaza, si watu watano, si wangapi, inakuwaje hii?
Mbona wengine tunaona show zao wanaziedit?
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?